Tulikuwa hatuna sukari kabisa katika wilaya yetu ya Mpanda, na sasa hivi tunashuhudia mmoja wa wafanyabiashara waagizaji wakubwa wa sukari katika wilaya yetu ya Mpanda tayari ameshashusha mzigo wa sukari. Ni mzigo takribani tani 30 ambazo tunatarajia zitaondoa changamoto ambayo tunayo ya sukari. Maelekezo yangu kwanza kwa muuzaji. Serikali tayari imeshatoa bei elekezi, na katika wilaya yetu ya Mpanda bei elekezi kwa wanunuzi wakubwa ambaye ananunua na kuuzia wafanyabiashara hatakiwi kuzidi shilingi 2,900 kwa kilo moja. Na kwa wafanyabiashara wale wanaokuja kuchukua hapa na kwenda kuuza mtaani kwa ajili ya walaji, bei ya mwisho ya serikali, bei elekezi kwa bei ya rejareja ni shilingi 3,200. Kwa hiyo sitarajii kwa mfanyabiashara kuuza nje na bei elekezi ya serikali ambayo imetolewa, tukianza na mzigo huu ambao tayari umeshushwa hapa, bei elekezi ya mwisho kwake ni shilingi 2,900 na mtaani bei ya mwisho ni shilingi 3,200. Yoyote atakayeenda kinyume na haya maagizo ya serikali, maelekezo ya serikali, tutamchukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria. Na niagize vyombo vya dola kupita mtaani wakishirikiana pamoja na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha bei elekezi ya serikali inafuatwa kuanzia kwa wauzaji wa jumla pamoja na wale wanaouza bei ya rejareja, na kwa watumishi wa manispaa, kwa maana wale wanaohusika na usimamizi wa hizi bei za serikali, ni muda sasa wa kwao wa kuwa mtaani kuhakikisha bei elekezi ya sukari inafuata katika wilaya yetu ya Mpanda.
Huu ni mzigo tu umefika hapa, tuna mifuko kama 1500 ya kilo 20. Kulikuwa na upungufu wa sukari kwa sababu Jumapili tulipata tani 30 na ndani ya masaa 2 mifuko yote ikawa imeshachukuliwa na wateja. Baada ya siku mbili kama ngapi, basi tukawa tumebakia na masalia kidogo. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada zake, kwa kweli ameendelea kufuatilia bega kwa bega mpaka kwa Mheshimiwa Waziri na Bodi ya Sukari. Kama nilivyosema, kwa sasa tuna uhakika wa gari 7 ambazo zimekwisha kulipiwa za tani, tunategemea tani 214 kuingia kuanzia wiki ijayo.
Tumemsikia katibu tawala hapa anayehusika na masuala ya viwanda pamoja na sukari, ametuelezea kwamba sukari kuna gari zaidi ya ngapi, zaidi ya 10 zimeshalipiwa. Kwa hiyo sasa tunaiomba kwamba serikali ingeongeza, kwa sababu uhitaji wa sukari mjini na vijijini ni mkubwa mno, na kwa kipindi hiki sukari inahitajika kwa kweli. Kwa hiyo tunachokiomba serikali iongeze nguvu, angalau tupate zaidi hata ya tani 30 kwa mahitaji ya mkoa wetu. Tunaona angalau inaweza kujitosheleza, tofauti na kipindi cha nyuma hapa ambapo tunaona kwamba sukari imekuwa ikipanda kiholela. Sasa unafika muda mwingine tunanunua sukari mpaka shilingi 4500. Kwa hiyo muda mwingine imewaumiza sana wale walaji wa mwisho, tofauti na kipindi hiki ambacho serikali imetuwekea bei elekezi angalau kwa 3200 na chini ya hapo, tunasema kuna unafuu angalau. Serikali imeshaona, imesikia kilio chetu na tunawashukuru. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, mkuu wa mkoa pamoja na dada yetu, mama yetu Jamila Yusuf. Wamejitahidi, wamepigana kwa kadri walivyoweza na sukari imeweza kupatikana. Niseme asante sana kwa serikali na wafanyabiashara, angalau kidogo tutaona faida ya kununua mfuko kwa bei elekezi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.